Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yoyo. Mwanamuziki bwana Harmonize maarufu kama Konde Boy juzi alifanikiwa kuachia goma lake la Disconnect. Nadhani wengi mliona na mlitoa comment mbalimbali kuhusu hilo goma la mwanamuziki Harmonize featuring Marioo mzee wa Bia Tam ambaye sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Paula mtoto wa Kajala na baba yake ni P Funk Majani. Sasa hilo goma la Disconnect bwana wengi wamepongeza wakiwemo wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia hata wale bwana wasanii wa Bongo Movie na wao wakaona mambo yasiwe mengi bwana, kwa nini tusimpe maua mwanamuziki Harmonize Konde Boy, huyo CEO wa lebo ya Konde Gang. Mwamba alifungua lebo baada ya kutoka upande wa pili kule kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mnafahamu sehemu aliyotoka Harmonize katika mziki wa Bongo Flava Tanzania ni kule kwa Diamond Platnumz Simba Babalawa, ambaye aliamua kumshika mkono huyo kijana kutoka Chitoholi Harmonize. Na ukiangalia kwenye mkono wa Harmonize bwana, mkono ule wa kulia wa Harmonize, Harmonize ameandika pale maandishi ambayo yanasomeka siku zote, yanasomeka Chitoholi. Yani Harmonize kwenye mkono wake ameandika jina Chitoholi, sehemu ambayo alitoka, maana kwamba anaheshimu sehemu ambayo alitoka na alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusaka ama kupambania ndoto zake za mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu tumeona vijana wengi kutoka vijijini, Waingereza wanasema kwamba remoteness area, vipaji vinakufa huko kwa sababu ni hawana sapoti wala kushikwa mkono, na ndio maana mwanamuziki Harmonize Konde Boy Rajabu aliamua kukimbilia jijini Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuja kupambana na hatimaye ndoto zake zimetimia kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na kama mnavyoona sasa hivi yupo kwenye goma lake la Disconnect. Baada ya kuachia goma la Nanusu, sasa hivi ameachia Disconnect, na wengi wakatoa maoni kwamba Harmonize bwana amekuja kudisconnect upepo wa Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na ndio maana kama mnavyoona kwenye all digital platform goma ambalo linashika namba 1 kwenye top searches, lakini pia kwenye trending ni hiyo Disconnect ya Harmonize featuring Marioo. Nadhani wengi mnaona na mnafanya challenge kwenye hiyo ngoma, lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki, lakini pia siku ya jana mashabiki bwana walikuwa wanajiuliza, ina maana kwamba Kajala ambaye alikuwepo kwenye mahusiano na Harmonize kwamba hajaona hili goma la Disconnect ama imekaaje hii, mbona hatuone hata kwenye Insta story, Instagram huko akipost akishare kwamba goma limetoka la aliyekuwa dash dash huyo Konde Boy. Sasa leo bwana wakasema bwana, sasa leo bwana katika pita pita za hapa na pale nini, tukanasa bwana, tukanasa pongezi ambayo Kajala ameamua kuitoa kwenye hilo goma la Disconnect la Harmonize featuring Marioo mzee wa Bia Tam, mwanamuziki ambaye anatamba kwelikweli na baadhi ya ngoma zake. Marioo huyo nadhani wengi mnakumbuka wakati mwaka unaanza 2024, Marioo aliachia goma lake linaitwa Away featuring Harmonize. Lakini bwana Harmonize akaona bwana mambo yasiwe mengi bwana, Harmonize naye akaona awamu hii amshirikishe Marioo hilo goma la Disconnect. La sasa kuna watu wengine ambao bado wanasema kwamba kwani tukiweka Komasava upande wa kushoto alafu kulia tukaweka Disconnect ya Harmonize, labda ngoma ipi ambayo huenda ikawa ndio ngoma ambayo yani inatisha zaidi. Kuna jamaa moja akasema kwamba bwana, goma ambalo linatisha ni Disconnect, goma la Harmonize, na wala sio Komasava ambayo aliimba mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Chley kutoka South Africa, kwamba Diamond kitu ambacho anakiimba wengine sasa hivi hawakielewi, na ndio maana kama mnavyoona upepo mwingi wengi wanaosukumia kwa mwanamuziki Harmonize, mzee wa Single Again, mzee wa Nanusu, mzee wa Ticha Konde ama piano kali ambalo liliachiwa miaka 3 ama 4 iliyopita, goma hilo la Ticha Konde, goma ambalo lilisumbua kweli kweli dunia, lakini pia mpaka Burna Boy alishawahi kumpongeza Harmonize kwenye lile goma la Ticha Konde. Lakini nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli Kajala kafanya jambo jema kweli kweli kuappreciate goma la aliyekuwa mpenzi wake wa zamani mwana. Waliachana mara ya kwanza wakarudiana mara ya pili, na leo akaona mambo yasiwe mengi, ameamua bwana kumpa maua yake mwanamuziki Harmonize kupitia hilo goma la Disconnect ambalo Harmonize amemshirikisha Marioo. Lakini pia nimeona pale bwana kuna comment ya jamaa moja anaitwa Johnson anasema kwamba kiukweli Kajala umefanya jambo jema kwelikweli, kwa sababu kumpongeza mwenzio ni jambo jema bwana. Hamuwezi mkanuniana miaka yote mkawa hamuelewani, mmenuniana hapa na pale, ni kitu ambacho sio poa, lakini pia ni kitu ambacho hakifurahishi. Yani mashabiki, wadau mbalimbali hawapendezwi kabisa na kitu ambacho labda mambo ya chuki nini na mambo mengine. Lakini pia nimeona bwana pale kuna comment bwana, comment ya jamaa anaitwa Bakari 7, Bakari 7 kutoka Singida anasema kwamba kiukweli Harmonize na Kajala ni vyema warudiane ili mambo yaweze kwenda sawa. Mwamba naomba warudiane ili mambo yaweze kwenda sawa kuliko kama hivi tunavyoona Posh Queen amechukua nafasi ya Kajala bwana, au sio? Posh Queen amevimba kwenye mjengo wa Kajala, Tetu amevimba kwenye mjengo wa Harmonize bwana. Yani Posh Queen ni mbadala wa Kajala, na ndio maana Posh kama Posh amevimba kweli kweli kwenye mjengo wa Harmonize ambao ni Konde Village, au sio? Lakini pia nimepita pita pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize bwana. Harmonize anasema kwamba tarehe 25 mwezi wa 5 rekodi itavunjwa Mlimani City, siku ambayo anakwenda kufanya uzinduzi mkubwa kweli kweli wa albamu yake ya 5. Japo tumeona baadhi ya wasanii ama wanamuziki wa Bongo Flava Tanzania wengine wameshazeeka kwenye game lakini hawana album wala EP, lakini Harmonize bwana hana muda mrefu kwenye game na amefanikiwa kuachia album 5, na hiyo ya 5 inakwenda kufanyiwa uzinduzi rasmi kabisa pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Harmonize amealika watu wote kwamba njoni, hakuna kiingilio wala sui ticket wala meza milioni 2 milioni 3, yani watu waje tu waone Harmonize anavyofanya uzinduzi wa hiyo albamu yake ya MS ambayo ni albamu ya 5 kutoka mjengoni Konde Village, Konde Gang, tangu Harmonize atoke mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Bablao. Sasa bwana comment bwana ziendelee kudondoka hapo chini baada ya Kajala ku appreciate goma la Disconnect la mwanamuziki Harmonize featuring Marioo mzee wa DRX, au sio, ambaye sasa hivi tayari kabisa Marioo ana mtoto wa kike na Paula mtoto wa Kajala, lakini baba ni P Funk Majani, producer number 1 Tanzania kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Yoyo.
Hey hey, Binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.